Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi haraba al-batila wa ayyada al-haqq wa tamasa ar-radha'il. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Amma ba'da, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutufikisha siku ya leo na tukaweza kumtaja yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapana budi kumshukuru kusema alhamdulillah. Ama kwa hakika nimepewa amri na Sheikh niweze kuelezea adabu ya dhikri, adabu ya dhikri katika hali ya dhikri. Wa amma al-ithna ashara allati fi hali dhikri, na ama adabu 12 zilizokuwepo katika hali ya dhikri au katika ndani ya dhikri. Fal awwal, adabu ya kwanza, julusu ala makani tahir, ni kukaa juu ya sehemu iliyokuwa tahara. Athani, adabu ya pili, an yadha rahataihi ala fakhidhaihi, aweke vitengele vyake vya mikono juu ya mapaja yake. Na hapa tunapata mafundisho ya Saidina Jibril alayhi salatu wassalam, hadithi iliyotokamana na Saidina Umar radhiyallahu anhu qala bainama nahnu julusu inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin idh tala alayna rajulun shadidu bayadi thiyab shadidu sawadi sha'r la yura alayhi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahad faasnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidhayhi. Athalithu, adabu ya tatu, lubuthu thiyabi alhalali tayyib, avae nguo iliyokuwa halali na iliyokuwa mzuri. Arabiu, adabu ya nne, tatayibu almujlisu lidhikri birraihati tayyib, aweke manukato katika sehemu ya dhikri yenye harufu mzuri. Wakadha thiyaba badanihi, na vile vile nguo za mwili wake, bimaana aweke manukato. Alkhamis, adabu ya tano, ikhtiyaruhu almawdhi'a almudhlima in amkana, achague sehemu ya kiza itakapomwezekania juu ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Asadisu, adabu ya sita, taghmidhu alainain li'annahu yasuddu alayhi turqa hawasi dhahir wa saddaha yakunu sababan lifathi hawasi alqalbi. Taghmidhu alainain, afumbe macho yake mawili mulidi atakapokuwa katika dhikri au atakapokuwa anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatakiwa afumbe macho yake mawili. Li'annahu yasuddu alayhi, haki yake huko kufumba macho kutamzuia yeye turka hawasi dhahiri, zile njia au milango ya hisia dhahiri. Wasaddaha, na kutamzuia yeye, yakunu sababan lifatihi hawasi alqalbi, inakuwa sababu juu ya kufungua ile hisia au milango ya moyo. Na hapa tunapata mafundisho ya Saidina Ali radhiyallahu anhu. Alimuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kaifa adhkuru ya Rasulullah, vipi nitaweza kumtaja Mwenyezi Mungu ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Qala, akasema, qala nabii sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumwambia Saidina Ali, aghmidh ainaika wasma' minni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah thalatha marratin. Akamwambia fumba macho yako na nisikilize mimi. Na akatamka tamko hili mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa Saidina Ali hali ya kuwa amefumba macho yake.
Thumma qala thumma qul anta, kisha sema wewe Sayyidina Ali. Waqala Sayyidina Ali, waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mughammidan aynaihi rafi'an sautahu wa Ali yasma'u. Thumma qala Ali radiyallahu anhu thalatha marratin, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mughammidan aynaihi rafi'an sautahu wan nabiy sallallahu alayhi wasallam yasma'u. Asabiu, adabu ya saba, an yaj'ala khayala shaykhihi baina ainaihi, ajalie picha ya shekhe wake mbele ya macho yake. Athaminu, adabu ya nane, asidqu fi dhikri bi an yastawi anhu sirri wal alaniya. Muridi atakapokuwa katika dhikri anataka awe mkweli kwa siri yake na kwa dhahiri yake. Bimaana atakapokuwa anamtaja Mwenyezi Mungu kwa siri, basi ionekane ile dhahiri yake, na atakapokuwa dhahiri pia ionekane ile dhahiri yake. Atasi, adabu ya tisa, al-ikhlas, awe na ikhlasi na jambo analolifanya. Maana yake awe ana yakini nayo kwamba atalipwa thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhikri anayofanya. Al-ashru, adabu ya 10, an yakhtara min siyaghi dhikri lafdhatan la ilaha illa Allah fa inna laha amra 'inda alqaumi la yujadu fi ghayriha min al-adhkari fayudhkaru biha jahra biquwwati tamma bihaythu la yabqa fihi muttasi'un. An yakhtara min siyaghi dhikri, achague kutokana na ile sigha ya dhikri au tamko hile ya dhikri lenye lafdhi ya la ilaha illa Allah, kama shekhe zetu walivyotuelekea, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. Fa inna laha amra, hakika tamko hili lina jambo inda alqaumi, mbele ya watu, la yujadu fi ghairiha, wala kisipatikane kitu chengine isipokuwa tamko hili. Fayudhkaru biha, na akataja tamko hilo, biquwwati tamma, kwa nguvu zilizotimia, bihaithu la yabqa fihi muttasi'un, kwa namna ambayo hakitosalia ndani yake nafasi ya kitu chengine. Alhadi ashara, adabu ya 11, ihdhari maana dhikri biqalbihi, au hudhurishe moyo wake ile maana ya dhikri. Athani ashara, adabu ya 12, na fi kulli mawjudi min alqalbi siwa Allahi ta'ala bila ilaha illa Allah liakuna ta'thira illa Allah biqalbi wa yasiri ila al-a'dha'i kama qalu yanbaghi lirajuli idha qala Allah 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 yahtazu min fawqi ra'sihi ila asfali qadamaihi. Na fi kulli mawjudi min alqalbi, na kukataa kile chenye kupatikana katika ndani ya moyo si wallahi taala isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu, bila ilaha illa Allah, kwa tamko la ilaha illa Allah, liyakuna ta'thira illa Allah biqalbi, ili patikane ile athari illa Allah katika ndani ya moyo. Wayasiri ila al-a'dha'i, na iende tamko hili katika viungo, kama qalu, kama kulivyonenwa, yambaghi lirajuli, inahitajia kwa mtu, idha qala Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allahu Allah, yahtazu min fawqi ra'sihi ila asfali qadamaihi, atingishike au achezeshe juu ya kichwa chake mpaka chini ya unyayo yake, juu ya tamko hili la Allah subhanahu wa ta'ala. Alkamalu lillahi wal ismatu lil anbiya'i wan naqsu lana wa ila huna. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.